La ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah.
Ndugu Waislamu, leo tumekusanyika hapa katika msikiti huu wa Ijumaa wa Malindi kwa lengo la kumrehemu, kumwombea dua, kukumbuka sira njema ya Sheikh Ahmed bin Abubakar bin Sumait. Sheikh wetu huyu alikuwa ni mwanazuoni mkubwa, si hapa Zanzibar peke yake, bali hata Afrika Mashariki kwa ujumla. Tunaambiwa katika historia kuwa Al-Habib Ahmed bin Sumait alikuwa ndio kituo cha elimu zote hapa Zanzibar katika zama zake, na wanazuoni, mashehe na waumini wote walikuwa wakimtegemea. Jukumu la kuwaombea dua Waislamu wenzetu walioko hai na waliotangulia mbele ya haki ni la kila Muislamu na ni miongoni mwa dalili za imani ya kweli kwa mumin, kama alivyotueleza hayo Mwenyezi Mungu katika Surat Al-Hashri aya ya 10 pale aliposema, na wale ambao waliokuja baada yao husema, ewe Mola wetu, tusamehe sisi na uwasamehe ndugu zetu waliotangulia katika imani, wala usijalie katika nyoyo zetu chuki kwa wale walioamini. Ewe Mola wetu, hakika yako ni mpole na mrehemevu. Aya hii inatuonyesha wazi kuwa kuombea dua Waislamu wenzetu ni dalili ya imani ya kweli kwa Muislamu. Nasi leo tumekusanyika hapa kwa lengo la kuwaombea dua wanazuoni wetu. Hii ni dalili ya imani na inadhihirisha mapenzi makubwa tulionayo kwao, na ndiyo miongoni mwa sadaka njema inayowafikia huko aliko.
Bwana huyu na utukufu wote na ukubwa wote aliokuwa nao, kuna watu walitokeza kumudhi kwa maksudi, tena hadharani, sio kwa siri. Kwa hivyo, waheshimiwa, mkikuta watu wanakutukaneni kwenye mitandao, jueni hilo ni jambo lipo na mlikubali na mlipokea, wala msipate tabu. Kinyamaza ni dawa kubwa sana. Yuko mmoja anasema, ma nadimtu ani sukuti maratan, sikujuta na kunyamaza hata mara moja. Walakad nadimtu anil kalami mirara, lakini nimejuta na kusema mara nyingi. Anaweza kutukana na mtu na wewe ukajibu, ikawa sasa wewe umejibu zaidi, ikawa wewe ndio umedhurika.
Mitume hawakuacha dinari wala dirham, waliacha elimu, walirithisha elimu. Faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir, mwenye kushika elimu ameshika heshima ya kweli. Kila anayetaka heshima ashikamane na elimu. Tumsalieni Mtume. Hii ndio mirathi ya Mtume. Kwa msingi huo, salamu zetu sisi tuendelee kushikamana na mirathi ya Mtume. Mirathi ya Mtume ni elimu. Mabwana wakubwa, bwana mkubwa huyu leo tunaeleza tarehe yake mwaka wa 102, na mabwana wakubwa mfano wa kama huyu. Zanzibar iling'ara ulimwenguni na ikajulikana kwamba Zanzibar ni kitovu cha elimu kwa mabwana wakubwa hawa. Na taifa lolote na nchi yote ulimwenguni, watu wake wataendelea muda watakapokuwa watu wa taifa lile wameshikamana na elimu.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.